Yeah, yes, mambo vipi? Mambo freshi, mambo ni poa sana. Yes, bwana, karibu sana katika channel yetu ya Bongo Feeds. Na kama bado subscribe channel yetu, usisahau kusubscribe sasa na kubonyeza notifications kuendelea kupata taarifa mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na masuala mbalimbali, yeah, yanayotokea katika pande hizi za Bongo na Afrika nzima kwa ujumla. So, yeah, bwana, habari kubwa ni kuhusiana na Rick Ross. Nafikiri tunamfahamu Rick Ross bwana, aliwahi, yes, kutembea na mwanadada mmoja hivi kutoka hapa nchini Tanzania. Umeona? Ambaye anatambulika kwa jina la Hamisa Mobetto. Yes, yeah, nafikiri watu tunafahamu, yes, kwamba Hamisa Mobetto aliwahi, yes, kutoka kimapenzi na Rick Ross, yes, wakiwa pale nchini Dubai baada ya Rick Ross kufika Dubai na kumwita Hamisa Mobetto kwa kukutana pale, yes, Dubai. So this time bwana, imeonekana Rick Ross amewaelewa wadada wa Kitanzania wanampa show kali, sijui, don't know, lakini ukweli ndio huo. So this time now bwana, ni Kajala. Umeona Rick Ross ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuonyesha mapenzi yake ya kumtaka Kajala. Umeona kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kuhusiana na kutaka kuwa na mahusiano na Kajala. Sasa we don't know, naye anaweza kukutana naye Dubai, yes, wakafanya mambo yao, we don't know, labda wanalipwa hela wadada wakienda kule kutumika. We don't know kitu gani anapenda kwama huyu mwana jamaa Rick Ross, yes, manake ameanza system sasa kuanza kutumia wadada zetu wa kibongo. Anyway, kwa sababu kila mtu ana maisha yake na maisha yake na yes, wanataka umaarufu ya pengine zamu ya Kajala sasa, yes, kwenda huko kufanya, yes, ya, ama kuanzisha mahusiano na Rick Ross. Yes, hii ndio habari kubwa kuhusiana na Rick Ross kuweza kumposti Kajala katika ukurasa wake wa Instagram na kuweka captions za love, za mapenzi, umeona. So labda kitu gani kitatokea? Yes, tutaendelea kupa habari kamili zitakazokuwa zinaendelea kutokea kuhusiana na habari hii ya Rick Ross kuonyesha kumtaka kimapenzi Kajala, mwanamke ambaye alikuwa na mahusiano na Harmonize. Yeah, kama bado subscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa. Yeah, okay.